Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Suntalks, leo tena ni siku nyingine ambayo tumekutana hapa kwa mara nyingine tena tukiwa na mgeni wetu mpya kabisa ambaye tutaenda kuzungumza naye na kumsikiliza kila ambacho amekuja amejipanga kwa ajili ya kuongea nasi, na naomba utege sikio lako uweze kumsikiliza anapoenda kuongea nasi ili uweze kupata mambo mawili matatu kutoka kwake ambaye ametuandalia siku ya leo. Na bila kuchelewa nimkaribishe mgeni wetu. Karibu dada, uweze kujitambulisha na uweze kuongea na Watanzania waweze kusikiliza kila ambacho umewaandalia siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana Fraiden.
Ndio.
Asante kwa nafasi hii katika kipindi hiki cha Sunday Talk.
Ndio.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Kwa majina yangu ninaitwa Evelyn Bavuma, ni mjasiriamali mdogo ambaye ninajihusisha sana na mambo ya urembo, lakini nimejikita kwenye mambo ya nywele na pia ni mtengenezaji wa mafuta ya castor oil.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikiliza, anaitwa Evelyn. Na dada Evelyn, tungependa kujua kwamba ni kipi zaidi ambacho umekuja au umekileta kuzungumza nasi kabla hatujaendelea na maswali mengine.
Kikubwa zaidi kwa sababu mimi nimejikita kwenye mambo ya nywele na nini, kwa hicho ndicho ambacho nimekuja nacho kuwaeleza watazamaji na wale ambao wanapenda kuona nywele zao zikiwa vizuri.
Ndio. Na bila kuchelewa, tungependa kusikiliza au tungependa kujua, umesema unajihusisha na uuzaji wa bidhaa au mafuta ya nywele ambayo umeyapa au brand yako inaenda kwa jina la Evelyn Pure Black Castor Oil. Na tungependa kujua kipi kilikusukuma zaidi mpaka ukaamua kuingia au kuanza ujasiriamali wa mafuta ya Evelyn Pure Black Castor Oil.
Okay. Ambacho kilinisukuma zaidi, kwanza ninapenda nywele. Kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu ukiwa unapenda kitu lazima utakifuatilia ili ujue. Kwa hicho ndicho ambacho kilinisukuma mimi kufuatilia kwamba namna gani ya kuwa nitaweka nitafanya nywele zangu zitakuwa nadhifu, zitavutia, ili na mtu mwingine akiona anasema wow, Evelyn umetumia nini? Umeona? Kwa hicho kikawa nikapata msukumo mkubwa sana wa kuona namna gani ya kufanya ili nionekane tofauti.
Sawa sawa. Na nina swali lingine hapo hapo kabla hatujaendelea. Na idea ya kuja na bidhaa za mafuta au kuja na bidhaa ya mafuta ya Evelyn Pure Black Castor Oil au bidhaa nzima zote ambazo unajihusisha, idea ilitoka wapi au ilipata wapi?
Okay. Hii idea nakumbuka nilikuwa na dada yangu.
Ndio.
Yes. Siku hiyo tumekaa tu, tulikuwa mimi na yeye tumekaa tunapiga story. Akaja akaniambia, Evelyn, hivi unajua kuna mafuta mimi aliniletea rafiki yangu, tulikuwa tuko nikawa nayatumia. Lakini nimeona kama ya mafuta ni mazuri. Nikamuuliza ni mafuta gani? Akaniambia mafuta ya mnyonyo. Kipindi hicho mimi siyafahamu mafuta ya mnyonyo ni mafuta gani. Nikamwambia okay, basi naomba na mimi niyatumie. So wakati nimeyachukua mimi kuyatumia, nikaona namna nywele zangu zilivyokuwa. Nikapata msukumo, nikapata wazo. Hivi kwa nini nisitengeneze, nisiwe na brand yangu? Kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda. Kwa nini nisitumie kuwasaidia na watu wengine ambao wanakutana na changamoto za nywele?
Yeah, nywele.
Kwa from there ndo nikapata hiyo idea, nikasema lazima nifuatilie hii, niite jina langu kwa sababu mimi mwenyewe nimetumia na nimeona matokeo.
Ndio.
Yes.
Na swali lingine hapo kabla hatujaendelea hapo hapo, idea ya brand yako Evelyn Pure Black Castor Oil ulipata wapi au ilitoka wapi?
Mimi mwenyewe yani nilitoa hapa kichwani kwangu, nikasema siwezi kuita tu Pure Castor Oil.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima niite Evelyn kwa sababu Castor Oil kama castor oil yenyewe ni mafuta, lakini mimi kama mimi nimeweka virutubisho ambavyo vinasaidia kwenye ukuaji wa nywele. Sasa kwa sababu vile virutubisho nimeviweka mimi, nikasema why not?
Ndio.
Kwa nini nisiite?
Kwa nini isiwe Evelyn?
Yes.
Yeah, iwe tu Pure Castor Oil, iwe Evelyn. Kwa hiyo hapo hapo ndio ukapata. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikiliza, umesikia au tumesikia jinsi ambavyo alipata idea ya brand yake ambayo inaitwa Evelyn Pure Black Castor Oil. Na swali lingine hapo, katika bidhaa zako Ni kitu gani ambacho kinakutofautisha na watu wengine?
Okay. Katika bidhaa zangu kinachonitofautisha na watu wengine, castor oil ziko nyingi. Watu wengi sana wanafanya hii castor oil.
Ndio.
Lakini kinachonitofautisha ni ule ubora. Kwamba ukitumia mafuta ya Evelyn, ukaenda ukatumia na mafuta ya mtu mwingine, lazima kutakuwa kuna utofauti kulingana na namna ninavyoyatengeneza na namna ninavyojali wateja.
Ndio.
Kwamba ili nikimwambia kwamba mteja wangu ukitumia hii hautaacha, ni kweli akitumia kweli asiache, kulingana na namna ambavyo ninatengeneza mimi.
Ndio. Hatoacha. Ndio.
Huo ndio tofauti wangu na watu wengine.
Na kwa hivi karibuni ushapata ushuhuda kwa mtu ambaye au kwa mteja, kutoka kwa mteja ambaye ametumia bidhaa yako au mafuta yako akaja na ushuhuda kwamba uliipokeaje na matokeo yalikuweje?
Yes. Wateja wapo ni wengi ambao wananishukuru sana kwamba kuna mwingine alitumia mafuta yangu, alivyoyatumia let's say labda akaondoka akasafiri kwenda mkoani, akakutana na mafuta mengine akayatumia yale mengine. Sasa anakuja kuniuliza, mbona sasa hivi nywele zangu haziendelei kama vile zilivyokuwa zinaendelea wakati natumia mafuta yako?
Mafuta
Umeona? Kwa hiyo wateja ni wengi ambao wananitumia ushuhuda. Namshukuru, jamani Evelyn, nashukuru sana mafuta yako yamebadilisha nywele zangu, yamenisaidia.
yamenisaidia.
Na sio kwa wadada tu, sio kwa wamama tu, hata kwa wanaume. Hata wewe unaweza kutumia.
Yeah, kwa sababu ni mafuta ya aina tofauti tofauti.
Ya watu wote.
Na kabla tujaendelea na mbali na mafuta, Evelyn Pure Black Castor Oil au brandi kubwa ya Evelyn ni kwamba unajihusisha na mafuta tu au kuna vitu vingine pia, aidha ni losheni au nini, tungependa kujua.
Okay. Mimi ninajihusisha na ni mafuta, lakini pia nina steaming ambayo natengeneza mwenyewe, ni natural steaming.
Ndio, hongera sana.
Lakini pia niko kwenye mchakato wa kuwa na shampoo.
Ndio.
Kwa hiyo niko kwenye mchakato kutengeneza pia na shampoo yangu mwenyewe, ili mteja anapochukua asichanganye changanye bidhaa.
Bidhaa.
Akichukua package anaondoka nayo nzima ya Evelyn Pure Black Castor Oil. Akiondoka nayo
Sio anachukua kwa Mwajuma, anachukua kwa Zaria, anakuja kuchukua kwa Evelyn, anachukua pale package ambayo imejaa ni Evelyn.
full package, yeah.
Moja kwa moja nikienda kwa Evelyn nitapata mafuta, nitapata kila kitu ambacho kimejaa.
Yani completely. Yeah.
Asante. Na umesema wateja wanakuja na ushuhuda, lakini naamini au kitu ambacho naamini katika kufanya biashara yoyote au katika ujasiriamali wa aina yoyote, lazima kuna changamoto ambazo mtu unapitia. Haijalishi kwamba unafanya au unaingiza kipato cha aina gani, kuna changamoto ambazo utakuwa unapitia katika. Ni changamoto gani ambazo unapitia katika ujasiriamali au biashara yako?
Okay. Changamoto kubwa ni kwa wateja. Kwa mfano, haya mafuta ninayotengeneza, yani huwezi kutaka matokeo haraka haraka haraka. Lazima uwe mtumiaji endelevu wa products za Evelyn. Umeona? Kwa hiyo saa ingine mteja anataka unamtumia wa mkoani. Akitumia let's say amechukua kibidhaa kidogo.
Ndio.
Anataka akitumia kile kimoja tu moja kwa moja aone nywele ziko huko.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo akitumia akaona hamna matokeo, anaanza kupiga simu. Sasa Evelyn, mimi nimetumia lakini sioni matokeo. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama vile changamoto. So ninachokifanya mimi ni kumshauri na kumwambia kwamba ni namna gani ya kutumia kwa utaratibu na kufuata kanuni na zile kanuni na taratibu zangu ambazo nitampatia yeye. Akizifuata hizo basi.
Na kwa wateja wa mikoani unatumia njia gani ili kuweza kuwafikishia bidhaa?
Okay. Kwa wateja wa mikoani ninawatumia. Kwa mfano kama mtu ananipigia simu, sababu namba zangu wanakuwa nazo au wanapeana huko. Kwa mtu ananipigia simu, Evelyn, nimeona bidhaa zako, nilikuwa na mimi nahitaji. Kwa hiyo namwambia it's okay. Tunafanya mawasiliano, ananipa contact, nachukua mzigo, naenda kituo cha basi, namwagizia, anapata, na akipata ananiletea feedback. Asante, nilipata mzigo.
Ndio. Kwa hiyo wanakuwa ni mashujaa pia au watu ambao wanasambaza hii na kupitia hiyo bidhaa zako.
Yes.
Na ningependa kujua faida tatu za kutumia bidhaa zako au kutumia bidhaa kutoka Evelyn Pure Black Castor au kutoka brand ya Evelyn Pure Black Castor. Yeah.
Okay. Faida ya kwanza, ukitumia haya mafuta, kuna watu wanakuanga wana mba sana.
Kwenye nywele. Lakini ukitumia mafuta yangu, faida yake kubwa inaondoa kuumba na muwasho.
Ndio.
Faida nyingine, inatibu ngozi. Yaani mafuta kama mafuta yanatibu ngozi. Kwa hata kama una vidonda kwenye ngozi vinaondoka ukitumia tu hayo mafuta.
Ndio.
Faida nyingine ya tatu, inafanya nywele zinakuwa ndefu na zinakuwa nyeusi. Nyeusi na zinajaa.
Na katika faida hizo tunaamini kwamba kuna wateja ambao wanachukua bidhaa au kuna wateja aidha nimechukua mafuta, nimekuja kuchukua mafuta nikijua nikitumia mafuta ya Evelyn Pure Castor Oil, inaitwa Evelyn Pure Castor Oil, najua nywele zangu zitakuwa nyeusi, nywele zangu zitashine.
Yes,
Vipi matokeo yanapokuja tofauti na vile ambavyo mteja alikuwa ametegemea?
yametegemea. Okay. Kwanza lazima nitamuuliza mteja, kwa sababu mimi nikimpa mafuta mteja wangu ninamuelekeza namna ya kutumia. Asipoenda sawa sawa na yale maelekezo niliyompa, hawezi kupata matokeo. Kwa hiyo akirudi kwangu namuuliza swali moja moja. Nikiona ana sita, najua kabisa kwamba kuna mahali ulikosea. Kwa hiyo nikimwambia kuna mahali, mwenyewe anasema ni kweli. Nilikuwa na kwa mfano kama mimi napenda kuambia kwamba wateja wangu nikiwapa bidhaa zangu nawaambia please, ili uitunze nywele tafadhali sana, ukilala usiku vaa kofia. Kuna kofia za bonnet. Ile bonnet inatengenezwa na satin, satin bonnet. Ni nzuri sana. Mimi nawashauri sana wateja wangu kwamba ukitumia ile inafanya inafungua vitundu. Ukivaa ile usiku inafungua vitundu. Kwa hiyo nywele inapata nafasi ya kuota. Alafu pia inaweka unyevunyevu. Unapokuwa kichwa hiki ni kama shamba. Ni kama shamba. Kwa hiyo hata ukiwa umepanda mchicha, kwa vyovyote vile usipokuwa unaumwagilizia, unamwagia maji, utakauka na hauwezi kufanya nini, kuota. Lakini ukiwa unamwagilizia ile greenish unaiona, unaona namna inavyokuwa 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 ule mmea ambao umepanda. Ni hivyo hivyo kwenye nywele. Namna unavyoitreat. Kwa mfano, mimi kama mimi huwa nina vitu vingine ambavyo huwa nampa ushauri mteja wangu. Nina maji ya karafuu ambayo huwa ninayatengeneza. Hayo maji ya karafuu ninaya spray kwenye ngozi, kwenye nywele na spray mara mbili kwa siku. Asubuhi na spray nikiwa natoka naenda kazini, jioni nikirudi nina spray, then ninavaa ile bonnet. Kumbuka tayari ngozi itakuwa iko wet.
Ndio.
Kwa hiyo ile wet inasababisha matundu yanafunguka na nywele inaota. Lakini kitu kingine, usiishie tu kuspray. Lazima uwe na ratiba ya kuosha nywele. Kwa sababu kitu kingine ambacho kinasababisha nywele isiote ni uchafu. Yaani nywele ikiwa chafu kwa vyovyote vile haiwezi kuota wala kuvutia. Umeona? Ule uchafu unaifanya nywele inadumaa. Lakini ukiwa unaosha at least kwa mwezi, ukiosha hata mara mbili, mara tatu, sio mbaya, nywele itakuwa vizuri. Lakini kitu kingine pia, mimi nawakataza wateja wangu, usitumie vyombo vya moto, nikiwa na maana kwamba usibodrai nywele. Huwa kwa sisi watu wa saluni, nafikiri hata wao pia wanaelewa. Kubodrai ni unakuwa unaichana nywele kwa kutumia ile pasi. Unaichana nywele. So namna unavyoichana kwa mwanzo unaweza kuona ni vizuri sana na ni raha na nywele inanyooka.
Vizuri zaidi, nywele inanyooka
Lakini ni mwanzo wa nywele kudhoofika kwa sababu ile pasi inakwangua, nywele inabaki dhaifu. Kwa hiyo unashangaa tu mbona nywele zangu zinapukutika. Unatumia mafuta ya Evelyn, lakini nywele zinafanya nini? Zinapukutika. Kwa nini? Ni kwa sababu unakuwa unapenda sana kubodrai. Mimi kuna wateja wangu niliwashauri hivi. Sasa hivi wameona matokeo kwamba usibodrai nywele. Nenda unaosha, ukishaosha anakupaka mafuta yako, unazitanda vizuri, unaondoka, unatoka saluni unaenda nyumbani kwako. Upepo ukipiga mara mbili mara tatu na nini, nywele inakuwa imekaa sawa. Lazima nywele itarudisha afya.
Na ningependa kukuuliza swali lingine kama utakuwa na tayari wa kujibu. Katika bidhaa ambazo unauza, Bei zake zikoje au bei zake kulinganisha na watu wengine, utofauti wake ni upi?
Okay, unajua ukiangalia kwamba kwa mfano unachotakiwa kuangalia mtu ni ubora wa bidhaa. Yaani hata kama ina kiasi gani, lakini unachotakiwa kuangalia ni matokeo baada ya kutumia. Lakini ukisema kwamba unaangalia kwa mfano kama mimi nina bidhaa yangu ya mafuta ambayo kuna shilingi 5,000, kuna shilingi 15,000 na 12,000 na pamoja na steaming ambayo ni shilingi 15,000.
Ndio.
So kuna watu wengine mafuta yao ya castor oil wanauza shilingi 3,000. It's okay, mimi namwambia mtu nenda kanunue. Lakini unachotakiwa kuangalia ni ubora, matokeo ya kile ambacho unakitumia, matokeo yake ni chanya.
Na ningependa tena kujua au tungependa kujua tangu uanze kufanya ujasiriamali, kipi kinaendelea kuinspire?